Sema toka ameondoka Kinana hawajampata, na sio tu hawajampata, kuna mambo yanawasumbua.
Hawajampata.
Sasa kazi yao ni kuangazia migogoro ya wenzao. Hao ni wapiga ngenga wa huku upinzani, na wapiga ngenga wa CCM na wao wanawajibu, wanawaambia hivi, kwani nyinyi pilipili ya shamba inawashia nini?
Ah.
Sasa wapiga ngenga wanasema inatuwasha kwa sababu na nyinyi mnawashwa. Kazi kusema mwenyekiti wetu kaka muda mrefu, kazi kusema wao sijui kiongozi, sijui kuna Chadema mbili, kuna Chadema ya Lissu na Chadema ya Mbowe. Nyinyi mbona hamna makamu mwenyekiti hadi leo? Ni ngenga za siasa tu.
Hizi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa majina yangu naitwa David Chiduo, ni kiongozi wa Chadema kutoka kanda ya kati.
Asante sana. Kunako CCM, karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Langu jina ninaitwa Mabula Malko Mabula, ndiye katibu wa umoja wa vijana wa CCM vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, Chiduo bana, mmekuwa mkifuatilia toka mwezi wa 7, mkiona namna gani masuala hayajakaa sawa upande wa kumpata mwenyekiti. Ni swala ambalo mnalitazamaje kumpata mwenyekiti bara wa CCM kitambo kidogo?
Ni kweli kwa muda mrefu sana ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa kwenye sintofahamu toka aliyekuwa makamu wao mwenyekiti Mheshimiwa mzee wetu Kinana kujiuzuru toka Julai 29 mpaka leo Oktoba 26, CCM wameshindwa kabisa kuwaambia wanachama wao ni lini wanaweza kumpata makamu mwingine. Lakini tunafahamu hali ya mambo sio nzuri, kwa sababu hata kujiuzuru kwa Kinana nafikiri ulikuwa sio mpango wake. Tunashangaa chama kikubwa kama cha CCM, chama ambacho kina misingi, kinasema chenyewe kina misingi ya kusimamia haki na uwazi kwa wanachama wao, mpaka leo kimya huyu ya kumpata makamu mwenyekiti.
Ndio.
Unatokana na nini? Unatokana na nini mpaka leo hii? Kwa hiyo tunashangaa, tunajiuliza, sisi tunashangaa, lakini pia ni kawaida. Inawezekana wenzetu wana CCM wanaona kwao ni kawaida kutokuwa na makamu mwenyekiti.
Lakini pia pilipili ya shamba inawashia nini mkiulizwa hivyo?
Juzi tu tumemsikia katibu mkuu wao, katibu mwenezi wao alikuwa anazungumza, amezungumza kuhusu Chadema. Wao ndio pilipili ya shamba inawawashia nini? Sisi tunawashangaa wao wanashindwa kumtafuta makamu mwenyekiti na hali ya mambo kwao sio nzuri kabisa, kwa ushahidi uliokuwa wazi.
Sawa.
Sisi tunaye makamu mwenyekiti bara, tunaye makamu mwenyekiti Zanzibar, tunaye katibu mkuu, tunaye naibu katibu mkuu, tunao manaibu wote wa bara na Zanzibar, tuna viongozi wote wa chama na wako field na watu wanafanya kazi. Ni wao wenzetu hawana makamu mwenyekiti mpaka leo.
Naam, Mabula, unayapokea vipi na kuyameza vipi hayo bana? Chama kikubwa mahasimu wenu wanawashangaa mwezi Julai mpaka leo. Kunani? Inaelekea Novemba sasa.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nianze kusema kitu kimoja. Ngoma ya wana CCM, wewe mwana Chadema unaicheza ya nini? Hiyo ni namba moja. Lakini jambo la pili, chama kikubwa cha siasa kinajidhihirisha katika michakato ya kuwapata viongozi wake wa ngazi zote, kuanzia kwenye tawi mpaka taifa, kumpata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa na utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi hao kuanzia ngazi ya tawi mpaka kumpata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Na chama chetu ni kikongwe, sio tu ngazi ya tawi, kwa sababu ni ngazi ya chini kabisa katika uongozi ndani ya chama, kwamba ni uchaguzi lele mama. Uchaguzi ngazi ya tawi ama uchaguzi ngazi za chini unakuwa mgumu sana kuliko kuwapata hao viongozi ngazi ya juu, kwa uzoefu ambao mimi niko nao ndani ya chama changu.
Okay.
Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa makamu mstaafu sasa Abdulrahman Kinana tangu atangaze kujiuzuru, si kweli huyu kiongozi wa Chadema anaposema wana CCM hawana taarifa.
Ndio.
Wana CCM wana taarifa, na kila siku chama kimekuwa kikiendelea kuwapatia taarifa ni lini wameplani kufanya mkutano mkuu, kwa sababu kumpata sisi kwetu, kumpata makamu mwenyekiti yeyote yule, aidha bara ama Zanzibar, lazima uitishe mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa wanachama ni gharama ni kubwa, lakini tunajua sisi kupitia ibara yetu ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, lengo kuu namba 1 ya chama ni kushika dola.
Ndio.
Kwa wakati huu Chama cha Mapinduzi kimewekeza nguvu kabisa kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa tunalinda heshima tuliyoipata 2019 kuchukua mitaa yote. Sasa hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa halafu wakati huo huo tumeandaa mipango mizuri ya uchaguzi, tuitishe mkutano mkuu. Mwisho wa siku mkutano mkuu utawakusanya watu sehemu moja, wataacha concentrate na mipango ya kiuchaguzi ambayo tutatoka kwenye malengo mahususi ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi kushika dola. Kwa Chama cha Mapinduzi kimekipa kipaumbele ajenda iliyopo mbeleni Novemba 27 kuhakikisha tunachukua mitaa yetu yote kama ilivyokuwa 2019.
Aha. Naam.
Hiyo ni hoja yangu ya pili. Lakini ishu ya mwisho ambayo labda nimfahamishe, Chama cha
Ndio. Bwana Chiduo.
Karibu sana, nifahamishe.
Mapinduzi kina utaratibu. Hatuwezi tu kutoka kwenye media kusema uchaguzi utafanyika kesho. Hapana. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninazo taarifa, tukishakamilisha michakato yote ya ndani ya chama, tukajiridhisha mitaa yetu yote itakwenda Chama cha Mapinduzi, tutatangaza uchaguzi wa makamu utafanyika wapi, utakuwa lini.
Ndio.
Vyote hivyo ni haki ya mwanachama kufahamu. Sasa yeye sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, anauliza ili iweje? Na ili
Bwana Chiduo.
Naam.
Nadhani umeelewa hizo points.
Kwanza ndugu yangu nataka nimpe pole sana. Kama Chama cha Mapinduzi kinashindwa tu kufanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti eti kwa sababu ya kujiandaa na uchaguzi wa 2020. Sasa hizo nidhamu kwa mujibu wa katiba zinasimamiwa. Labda ndio maana kila sehemu wamepigana, kwa sababu nahisi labda kwa sababu hayupo labda makamu mwenyekiti, sababu kwa mujibu wa katiba yetu sisi makamu mwenyekiti ndio mtu wa nidhamu.
Okay. Hey.
Sisi katiba yetu ya Chadema wao mwenyekiti.
ndugu mtangazaji, samahani,
Sasa mimi hoja yangu ya msingi nafikiri asisingizie uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni jambo ambalo lipo na katiba yao inasemaje kuhusu ukosefu wa makamu mwenyekiti. Na kingine ni juzi tu kiongozi wao wa Chama cha Mapinduzi ametoka kuizungumzia Chadema akisema kwamba sisi Chadema, yani kuna Chadema mbili, Chadema ya mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe na Chadema ya mheshimiwa Tundu Lissu.
Ah. Ehe. Aha.
Sasa yeye wakati wao wanayasema hayo, sisi tuna viongozi wameenea na Chadema yetu ni moja, tukawa tunawashangaa wao ambao hawana makamu mwenyekiti kabisa na wamejizima data kana kwamba hawafahamu kwamba hawana makamu mwenyekiti, na duru za mambo zinaonyesha hali si shwari, hali si shwari, kwa sababu hata uondokaji wa makamu mwenyekiti Mzee Kinana inaonyesha wazi kwamba kuna mambo yako huko chini ya kapeti, na kama atakuwa mkweli lazima akili hilo jambo.
Aha. Oh.
Lakini issue ya kusema hatufanyi uchaguzi kwa sababu wa makamu mwenyekiti kwa sababu ya kujiandaa na uchaguzi, Chadema tuko nchi nzima tumeshatangaza uchaguzi wa mikoa, tumefanya kwa mfano sasa hivi tumeshatangaza chaguzi za mikoa ya Morogoro, Singida na Dodoma. Tumeshatangaza chaguzi kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Moshi, Arusha. Chaguzi zinaendelea kwa mujibu wa katiba na mipango ya watu kuchukua fomu tunaendelea. Sasa hichi chama kikubwa ambacho kinapokea mafedha mengi, chenye rasilimali nyingi, kinawezaje uchaguzi mmoja tu wa makamu mwenyekiti wakasema wanajipanga ikiwa Chadema
labda ndugu mtangazaji, labda nisahihishe,
tunashiriki? Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo kimsingi kwanza hazina mashiko.
Mabula.
labda niweke sawa. Kuna kauli ameizungumza niweke sawa. Kwanza anakiri Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa kuliko Chadema, amekiri hapa.
Do. Ehe.
Na maana yake kama amekiri Chama cha Mapinduzi ni kikongwe na ni kikubwa, amesema ndugu mtangazaji, umesikia?
Sio kweli. Hujanielewa,
Amesema kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa.
Hajakuelewa?
hajanielewa.
Ulikuwa na maana?
Nilikuwa namaanisha hivi, kama yeye nahisi hajui maana ya neno kama. Kama yeye anaamini Chama cha Mapinduzi au Chama cha Mapinduzi ni kikubwa, kama hakuna uhakika wa kama ni hivi, hawawezi kushindwa wao kufanya uchaguzi,
Aha. Mabula kama.
hawawezi kama.
Sawa. Mimi ninaamini Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama dola. Huwezi ukasema chama dola kiwa chama kidogo. Hiyo ni hoja yangu. Lakini labda hajui huyu mtu kwamba chama ni nini? Chama ni wanachama. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, chama ni wanachama.
Kuna mahali Mabula, kuna mahali
Ngazi zote. Nilindie muda, mimi nimekuacha uongee.
mimi ni Samson Charles mtangazaji. Kuna mahali nataka nikukumbushe ya kwamba kuna mahali ulimuuliza kwamba wao mambo ya CCM yanahusu nini, akakujibu kwamba hata kiongozi wenu naye mambo ya Chadema yanamhusu nini.
Okay, sawa.
Alisema kuna wanachama wa Lissu na Mbowe. Hapo vipi yale majibu yake?
Sasa yeye amenijibu kisiasa kwa sababu mimi ajenda iliyokuwepo sisi kwetu ni uchaguzi. Amekuja na ajenda ya uchaguzi. Alichokuwa anakizungumza mwenezi CPA Amos Makalla alizungumza akasema Chadema imegawanyika. Imegawanyika kwa maana ya kwamba hatujaona picha za makamu mwenyekiti Mheshimiwa Antipas Lissu akienda kuandika taarifa zake kwenye daftari la wapiga kura serikali za mitaa.
Chiduo umeelewa sasa? Chiduo umeelewa?
Kwa hiyo hoja haikuwa uchaguzi. Asichanganye hizi hoja.
Nimemsikia lakini sijamuelewa.
Chiduo, kwa nini hujaelewa?
Ni kwa sababu Tundu Antipas Lissu anachokizungumzia kwamba mpaka Amos Makalla anasema amuone. Hivi ni kweli Watanzania wote milioni 30 Amos Makalla amewaona?
Sasa tunazungumzia ni viongozi ambao ni icon wa taasisi.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, sio Watanzania wote pia, sio Watanzania wote pia wako ndani ya nchi au wote wamepata nafasi hiyo.
Tunazungumzia ni viongozi.
Kuna watu walikuwa na shughuli mbalimbali, walikuwa na shida mbalimbali.
Maana yake kwa maana hiyo, ndugu mtangazaji, anakiri kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema hawajajiandikisha na kuhamasisha wananchi kwenda kuandika taarifa zao.
Hiyo nafikiri baadhi ya viongozi, hata viongozi wa CCM wako baadhi, wengine inawezekana hawajajiandikisha. Sio tu wa CCM.
Sasa tunaongelea nini sasa, ndugu mtangazaji? Amekiri yeye mwenyewe kwamba ndani ya Chadema kuna hilo ombwe la viongozi wake kuto kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na nasema hivi, issue sio kushiriki. Unapozungumzia mtu unazungumzia mtu, inawezekana na majukumu aliyokuwa Tundu Lissu, unafahamu huwa kila baada ya miezi 6 lazima aende check up Ubelgiji kwa ajili ya afya yake, unafahamu.
Kwa hiyo
Sasa Tundu Lissu abakie kwa mfano, hujui.
wewe sasa umekuwa tabibu wa kutoa taarifa yake ya afya. Sio maana yake.
Nasema hivi mara kadhaa makamu, wewe kwani ufahamu Tundu Lissu amepigwa risasi?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Sasa kesho bwana utakuja kuendelea hapa kupeana ngenga kwamba
Pole, vipi? Ngenga zitaendelea kesho pia.
ni kwa nini haona mwenyekiti hadi leo. What is not happening?
Basi sisi tutarudi, bado tuna mambo mengi, tuendelea kukaa hapa hapa pamoja na sisi.
Mambo atasemwa.
Tukirudi tutaendelea. Yako mengi nikwambia.
98.6
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Mtwara. EastAfricaRadio.